Siwezi kuishi sana,
Umesemaje mwanzoni hapo?
siwezi kuishi sana kwa sababu hiyo nataka nizae mwaka huu unaoanza 2020, nizae. Nataka univalishe pete, nataka nizae huu mwaka huu, nivalishe pete na nizae, niwe mama wa nyumbani, nikae nyumbani nitulie, niache mambo ya kushindana Instagram na watoto wadogo. Umri wangu na kuanza kuandaa familia. 3 years tayari na 3 years from now tayari nina familia naiandaa, wanaenda shule, ndio maisha yalivyo. Sio maisha, sio bata tu bata tu mpaka unafikisha 25 ni bata tu, hayo sio maisha.
Hakika mwanamke akipenda basi ataacha kila kitu kwa ajili ya mpendaye, na mara nyingi upendo wa kweli upo jamani, mara tu baada ya mtu unapokutana na mtu wako sahihi wa maisha yako. Na ndio maana unaweza ukakuta sometimes mtu amebadilika mara tu baada ya kuingia kwenye mahusiano na mtu fulani, na ukaanza kujiuliza kweli, hivi huyu ni yule ambaye nilikuwa namfahamu? Hivi huyu ndiye yule ambaye sasa hivi ametulia? Unaanza sasa kuunganisha matukio, unaanza kufikiria vile ambavyo awali alivyokuwa anaishi na sasa hivi ni tofauti. Kumbe ni kwa sababu tu amekutana na mwanaume na amembadilisha, na hakika amebadilika kwa sababu amekuwa tayari kubadilika, kwa sababu anampenda sana yule ambaye yuko naye kwenye mahusiano kwa muda huu. Of course, Tunda hakuna mtu ambaye alidhania kama anaweza kadumu kwenye mahusiano na mwanamume takribani ama zaidi ya miaka 3 ama zaidi ya miaka 2, lakini limekuja kutokea kwa Whozu, kwa maana ya kwamba skendo za Tunda jamani alipita, yani alipitishwa. Kuna sehemu mpaka unaona kabisa jamani, huyu mtoto haya ambayo anayapitia hata hayastahili, kwa sababu vingi sana vilikuwa vinazungumzwa juu yake. Sasa namzungumzia Tunda kwa sababu kuna video fulani ambayo ameiposti Whozu ikieleza namna ya kwamba jambo ambalo limeonekana ama kitendo cha wao kupata mtoto, Tunda tayari ama wao tayari walisha plani kwenye maisha yao kwamba ikifika muda fulani basi mimi nataka niwe na mtoto, na Whozu akamsikiliza kwa sababu alikuwa anampenda sana. Just imagine mtu unakuwa na mwanamke kwenye mahusiano ambaye tayari skendo zake nyingi sana unakuwa unazifahamu, kwa sababu unajua watu hasa haya maisha ya mastaa, na ndio maana hata Diamond Platnumz mtu ikifikia yani sasa hivi tu kwa mfano akaonekana mwanamke ambaye ana date na Diamond Platnumz, watu watamuona yule mwanamke, watu watamshusha sana akili, watamwambia hivi, wewe haujapata story kuhusiana na wanawake wenzio waliotoka hapo wakazalishwa na kuachwa. Kwa hiyo automatically tu mtu anakuwa anakata tamaa kutokana na yale maneno anayoyasikia kwa yule mwanaume ambaye ameingia naye kwenye mahusiano. Hakika Whozu na yeye huenda alisikia vitu vingi sana kwa Tunda, lakini kwa kuwa alimpenda na Tunda naye alimpenda Whozu, basi akaamua kubadilika, na kuanzia pale tuliona kabisa maisha ya Tunda kweli yamebadilika. Sasa kuna video ambayo imewainspire wengi sana. Kumbe bana Tunda alishajitabiria kuhusiana na ujauzito wake kwamba ikifika miaka 20 basi mimi ni lazima nizae. Nataka Whozu mimi nizae, unipatie mtoto nianze kuitunza familia, ili baada ya miaka 3 kuanzia hapa na mimi niwe na familia, niache maisha ya Instagram ya kugombana na watoto, unaona, ya kuzozana na watoto, nami nataka niwe na maisha yangu. Jambo ambalo limewafanya watu wengi sana sana kufurahi na kusema kweli hakika Whozu hapo umepata mwanamke, kwa sababu hakuna mtu aliyetarajiaga kwamba Tunda anaweza akaseto kwa namna hii katika mahusiano. Na unafahamu Tunda maisha yake yalikuwa ni bata sana mahotelini, mpaka watu wakawa wanajiulizaga, na katika interview zao ambazo watu walikuwa wanafanyaga sana na Tunda, walikuwa hawaachi kuuliza hilo swali kwamba Tunda hivi kwa nini unakula bata sana hotelini na mambo mengine kama, kwa sababu ndo alikuwa anaonekana ni maisha yake, mpaka wengine wakamtunga jina kwa maana kwamba yeye ni wa kudanga tu na mambo mengine kama hayo, jambo ambalo hata yeye pia alikuwa analikanaga sana mara kwa mara. Akasema kwamba mtu ukimuona hotelini sio kwamba anakula bata tu kwa hivyo, kuna vitu vingi ambavyo anavifanya, labda kuna issue zake za kazi, lakini pia labda bana ni kwamba tu ameamua kwenda kwa ajili ya kujifurahisha, kurefresh mind, wala si vile ambavyo watu walikuwa wanamfikiria. Sasa nikija kwa habari ya hiyo video ambayo Whozu aliiposti mara tu baada ya Tunda kujifungua, Tunda alikuwa anajaribu kuongea na Whozu katika kushare mawili matatu kuhusiana na mahusiano yao. Alisema Tunda akasema, nataka nizae mwaka huu, yani nikifika miaka 20 nizae, univalishe pete nizae, niwe mama wa nyumbani, nikae nyumbani nitulie.
Niache maisha ya Instagram kushindana na watoto. Huu ni muda wa kuandaa familia. Miaka 3 kutoka sasa niwe na familia, nami niwe na waandaa wanaenda shule. Maisha sio kula bata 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 tu. Nafikia kipindi mpaka unafikisha miaka 25 hauna hata kitu ambacho umekifanya. Kwa hiyo Tunda alianza kuiona safari yake ya maisha, ama alitaka kuanza kuwa na familia ama kutembea ndani ya plans kuanzia akiwa na miaka 20, kwa maana ya kwamba akifika miaka 25 basi awe amefika mbali, na ndicho kilichotokea. Of course Tunda sasa hivi si kwamba amefikisha miaka 25, na hisi yupo kwenye 20 au 21 of course, kitu kama hiko. Kwa hiyo unamuona ni bado mdogo, lakini pia amekuwa na akili, yani amekuwa na ile akili kwa maana kwamba ameshakuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye wanapendana, unaona, wanaelewana, wana nia mamoja. Kwa nini basi nisitulie naye na kuacha haya mambo mengine? Na ndicho kitu alichokifanya. Sasa Whozu, hiyo video inaelekea ni ya muda mrefu hata kabla ya Tunda kushika ujauzito labda. Kwa hapo ni kama walikuwa na plani. Kwa Tunda akaamini Whozu aliamua kumsikiliza na akaihifadhi hiyo video na akaandika mara tu baada ya Tunda kujifungua. Aliandika, aliposti ile video then akaandika, hongera mama mipango. I mean hongera mama. Mipango ilikuwepo na hatimaye wakati sahihi umefika. Ni kweli tuliomba Mungu atupe familia na sasa tukiwa kama wazazi tuitunze familia kwa uwezo wa Mungu. Amen. Then akamtagi pale Tunda, kwa maana ya kwamba walisha plan. Kwa wale ambao walikuwa wanahisi labda huu ujauzito wa Tunda ulikuwa ni bahati mbaya, hapana, wala haukuwa bahati mbaya. Tayari walishafanya strategic plan zao, wakaplani kabisa kwamba muda fulani basi tutapata mtoto, tutaanza kuwa na familia. And of course kama Tunda amejifungua mwezi huu hapa wa 6, basi jua kwamba hapo ujauzito ina maana ilikuwa ni kwenye mwaka jana around Oktoba hivi, mwezi wa 10 hivi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo walikuwa wamedhamiria kabisa kuanza familia ama kuanzisha familia katika kipindi hiki. And of course kutokana na hayo maneno watu ndo wamepata kujua kwamba kweli Tunda jamani amekuwa sio vile ambavyo watu walikuwa wanamfikiria awali, kwa sababu ya hayo maneno na watu kumshauri sasa yeye Whozu afanye haraka hapo, atoe mahali pengine bana, kama mtoto hapo alisema kwamba anataka azae na aveshwe pete, basi tayari ameshakamilisha moja la kuzaa, amchumbie faster then amuoe, kwa sababu mwanamke mpaka akifikia hatua anaongea na wewe hivyo kupanga plani za maisha na wewe, basi jua kwamba tayari akili yake imesha settle. Tayari huyo si wale wengine tena, unaweza ukamwacha alafu ukaangukia pua. Sasa ndo hivyo. Alafu Tunda kama nilivyokuambia awali, maisha yake ya zamani watu walikuwa wafikiri kabisa kama anaweza kaseto na mwanaume mmoja. Watu walivyoanza mahusiano na Whozu, watu walikuwa wanasema sana Whozu, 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 sijui nini, mtaachana tu. Lakini tangu 2018 mpaka sasa hivi 2021, did you see, ni miaka 3 wapo kwenye mahusiano na bado wanaendeleza mahusiano yao, na ndo kama hivyo tayari wana mtoto. Lakini jambo lingine ambalo amelifanya Tunda ni kweli kabisa amedhamiria kuanza new chapter akiwa kama Mama Lola na sio Anna Sebastian Kimario ama Tunda. Ni kwamba yani amefuta posti zote kwenye Instagram page yake, amefuta kila kitu, na hii inaashiria kabisa kwamba huyu sio Tunda yule ambaye alikuwepo, kwa sababu nafahamu kwenye posti zake ama kwenye page yake kulikuwa na posti nyingi sana, especially za matangazo, mara tu baada ya kuamua kufanya matangazo, na alisema kwamba anafanya matangazo kwa sababu hiyo ni kazi kama kazi nyingine na anamuingizia pesa. Watu walimuulizaga kuna kipindi akasema hii kazi ya matangazo inamuingizia pesa, unaona, kwa akawa anaifanya na mambo mengine kama hayo. Lakini mara tu baada ya kujifungua tumeona Tunda amefuta posti zake zote kwenye Instagram page yake ambayo ina followers milioni 1.8 kitu kama hiko. Kwa hiyo anaamua kuanza maisha kama mama sasa, mama mtoto, sio tena Tunda ambaye umemzania. Anataka kuanza new chapter. Wewe unaona? Na ndio maana hata kwenye video kwenye habari ambayo nimetoka na ndio maana hata kwenye habari ambayo nimetoka kusogezea masaa machache yaliyopita nilikwambia kabisa kwamba Tunda yani watu wamemfunda, ni kwamba watu wamemfundisha namna ya kuishi na mtoto na achane na maisha ya mtandao. Kwa hiyo huenda ule ushauri ameutilia maanani na ameamua kubadilika, kwa maana kwamba maisha ya mtandao sasa hivi hayamfai kabisa, na hata kama itakuwa ni mtandao basi kawaida sana, sio kuexpose maisha yake na mtoto ama sijui nini nini. Yani kuna vitu anatakiwa badilike kwa sababu yeye ni mtu mzima sasa hivi. Kisha fikia stage ya kuwa mama, basi wewe ni mtu mzima, kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa uviache. Sasa nikija kwa habari ya Whozu kwenye Ile posti ambayo aliposti siku 3 zilizopita, Tunda akiwa anazungumza kwamba nataka nizae, nataka nianzishe familia, sitaki tena maisha ya Instagram kushindana na watoto mitandaoni. Kuna comment nyingi sana. Kuna mmoja, kuna Billnass alicomment akasema hongera sana, Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia milango mipya ya riziki na baraka, akamkuze mtoto katika njia njema. Whozu akacomment, akamcomment pale kwa Billnass, then akaandika damu yangu, akaika kimoji cha fire. Lakini kuna Mimazi akasema, kuna huyu hapa Mimazi akasema mdomo unaumba ndio. Mdomo unaumba ndio hii. Haya, mwakani nitakuwa na mchumba. Yani the way alivyokuwa anaongea Tunda na kitu ambacho kimetokea. Sasa Mimazi anasema kweli kabisa, utakachokitamka ndicho kitakachokuwa, na endapo ukiwa na imani nacho. Sababu Tunda alijitabiria na alisema kabisa kwamba nataka nizae, na ni kweli amezaa. Plani zao zimeenda, na anasema basi mwakani nitakuwa na mchumba. Alafu Whozu pale akacomment akasema nitakusemea kwa kaka wejishaue. Lakini hapa kuna comment ya makopa kopa ya Ezekiel. Kuna comment pia ya Nandi aliandika jamani, alafu akaweka emoji ya kopa. Lakini pia Young Dar es Salaam akasema this is this awesome man. Oh, sasa unaona. Lakini kuna comment ya Lukamba akaweka vimoji vya fire. Kuna huyu hapa best friend wa Tunda official naye akaweka vimoji vya makopa. Lakini pia kuna huyu hapa akasema hongera ndugu yangu. Huyu hapa anasema una akili nyingi sana Whozu. Huyu mwingine akacomment akasema hongera sana Whozu, that is real word from your woman. Ukiona mwanamke kafika hatua hiyo, ujue kweli ameamua, you have to respect that a lot. Yeye anampa hongera Whozu na kumwambia kwamba yani haya maneno, yani that is real word from your woman. Yani haya ni maneno kabisa kutoka kwa mwanamke wako. Na ukiona mwanamke amefikia hatua hii, jua kweli ameamua kuwa na wewe na unatakiwa kumheshimu sana huyo. Lakini mwingine akacomment akasema na mimi nani ajitokeze tuzae alafu anivalishe pete. Lakini mwingine akacomment akasema hapo alikunywa kahenes maskini, but please love her. Kuna wengine walikuwa wanaona kama Tunda katika maneno aliokuwa anazungumza alikuwa amelewa. Unajua mtu kileo unaweza kuzungumza vitu ambavyo da wewe mwenyewe unashangaa, ukija kusikiza unashangaa kwamba hivi nilizungumza mimi yani vipi? Lakini kumbe ni kweli, kwa sababu yamekuja kutimia yote ambayo ameyazungumza, kasoro pete tu ndo tusubiri. Lakini mwingine akacomment akasema Whozu, did you know that you can measure your level of intelligence depending on how royalty you are while in relationship, and I think you are genius. Mwingine akacomment hapa akasema yani inabidi muoane sasa, na wewe Whozu umfungulie duka la nyanya auze maembe jamani. Huyu mwingine akasema hongera sana bro, I hope utakuwa baba bora. Lakini huyu hapa anasema Whozu umuoe sasa jamani. Huyu hapa anasema wow, I like that. Yale maneno bana yamewainspire watu wengi sana. Huyu mwingine akasema inspiration Whozu. Mwingine akacomment akasema dingo vuta jiko hilo, kama pesa haitoshi wajuba tutachanga, sio lazima kula mapilau, hata tukila jamani mangararimu tutashushia na mbege jamani. Huyu mwingine akasema I totally agree with you, unaona, for real Tunda is real luck walai. Mwingine akacomment sasa anasema sasa umtunze mtoto wa watu. Mwingine akasema kwamba mnaendana na Whozu, please usije ukathubutu kumwache huyu binti jamani. Mimi nawapenda sana, Mungu awakuzie mtoto wenu. Lakini mwingine akacomment akasema hongera sana ndugu zangu, hongereni sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ampatie afya njema na mkuze vyema mtoto. Huyu hapa akasema muoane sasa, usije mmaliza mwenzako kama jamani. Anyway, mwingine akasema hivi kumbe ulikuwa na akili, sasa ulikuwa unasubiria nini? Ufalme wa Mungu umekufikia. Mwingine akacomment akasema mwanamke akipenda ataacha kila kitu kwa ajili ya mpendaye. Umependwa baba mtoto. Bana Whozu mpende pia na kumheshimu siku zote. Mwingine akacomment akasema kwamba kwa hiyo pete tayari au bado, wanafamilia wa Insta hatujaona. Lakini huyu hapa akacomment akasema hii clip imenifanya nikumbuke mambo mengi sana. Kwa kweli upendo wa kweli upo jamani, na utakapokutana na mtu sahihi katika maisha yako. Nikikumbuka njia alizopita Tunda hadi kuitwa majina ya ajabu mitandaoni, hatimaye sasa ni mama da, acha niendelee kusubiri wa kwangu. Akamtagi Whozu, akamtagi na Tunda, then akasema hongereni sana, Mungu awasaidie. Anajaribu kusema kwamba hii clip imemkumbusha mbali sana, na akikumbuka the way Tunda alikopita, maisha aliyoyapitia na majina ya ajabu mengi sana na skendo nyingi sana juu yake, hatimaye sasa Tunda ametulia na ameamua kuwa mama bora. Unaona? Huyu hapa akasema ataishi sana kwa jina la Yesu ili alee wanao na familia yako. Kwa nini asiishi sana? Unaona?
Mwingine akasema amini pombe haidanganyi, subiri mtu akivesha tu. Jamani, kwa anaamini kwamba hii ni pombe, lakini ndo hivyo vitu ambavyo amevisema Tunda na namna ambavyo Instagram page yake alivyoisafisha, huenda labda anataka kuanza upya na kuenenda katika yale ambayo aliyapanga yeye na Whozu, kwa maana kwamba maisha ya kulea mtoto ni level nyingine kabisa. Yaani unakuwa ni mtu mwingine kabisa kabisa, na watu wamemshauri Tunda kwa maana kwamba aache sasa yale maisha ambayo alikuwa anayaishi, atulie kwa sababu yeye ni mama sasa hivi. Na Whozu pia ameshauriwa kwamba muoe mwanamke akishafikia staili hiyo ya kusema kwamba yeye anataka aitwe mama, anataka atulie, aachane na maisha ya Instagram kushindana na watoto, anataka aanze kuanzisha familia miaka 3 baadaye, yeye awaandae watoto kwenda shule. Jua kwamba ni mwanamke ambaye tayari ameshaerevuka, ni mwanamke ambaye tayari ni intelligent genius. Kwa hiyo akae atulie naye na amuoe. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi kwa jinsi ambavyo ulikuwa unamfahamu Tunda na the way alivyo sasa hivi? Vitu gani ambavyo unajifunza hapa unavipata? Drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi basi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati.